Nyanza. Nataka kusema hivi, tuliona ile mkutano ambayo Special Delegates Conference ambayo faction ya Oburu ilifanya pale Jamhuri Showgrounds, Special Delegates Conference, na wali avoid kufanya National Delegates Conference because National Delegates Conference, it is very mandatory, lazima election ikuwe one of the agendas. So they deliberately avoided to convene a National Delegates Conference because wangejua election katika National Delegates Conference ikifanyika wote watamwagwa nje. So wakafanya kitu tunaita Special Delegates Conference. Special Delegates Conference haikuangi na election, inakuanga tu ratification of some issues which have been proposed by the National Executive Committee and the National Governing Council. So katika hiyo mkutano ambayo ilifanywa na akina Oburu, mkutano ambayo ilikuwa maybe itumike sasa ku energize ODM, kuleta ODM pamoja, kuunite ODM, ndio mkutano ambayo imekuja kuharibu ODM kabisa. Ilikuwa burial ceremony ya ODM. That was a burial ceremony. Ndio nimegundua kumbe Oburu Odinga does not have any leadership qualities. Oburu Odinga hana leadership qualities. Hiyo mkutano ilikuwa nao to bury ODM kabisa, na imeharibu kabisa, imeharibu kwa sababu angalia zile ratification zilifanyika hapo, zile ratification zilifanyika hapo za positions, ratifying positions for officials. Eh? There were a total of 9 positions ratified by the Special Delegates Conference ya Oburu Odinga. 9 ratifications ambazo zilikuwa ratified pale. 9. Oburu Odinga alikuwa ratified as the party leader. Deputy party leader Simba Arati akakuwa ratified. Deputy party leader mwingine Abdul Swamad, governor wa Mombasa, akakuwa ratified. Chairperson Gladys Wanga akakuwa ratified. Vice chairperson Otiende Amollo akakuwa ratified. Vice chairperson mwingine John Ariko akakuwa ratified. Organizing secretary ule governor anaitwa Abdullahi akakuwa ratified as the organizing secretary. Deputy organizing secretary Ruth Odinga akakuwa ratified deputy organizing secretary. Secretary for Political Affairs Rosa Buyu. Rosa Buyu. Total 9 ratified positions ambazo zilikuwa ratified na Special Delegates Conference ya Oburu Odinga. Na hii ratification ambayo ilifanyika, it was to show the Luhya community the middle finger. The Oburu faction have shown the Luhya community the middle finger. Na kufukuzaye kuambi toka. Eh? Kwa nini Oburu Odinga wanachukia Waluhya kiasi hii? Yaani kama wanachukia Sifuna, wanachukia Caleb Amisi, wanachukia Godfrey Osotsi. Sasa wanachukia Waluhya wote. Wanachukia Waluhya wote. Kwa sababu sasa Wajaluo walikuwa 6 ratified, 6 Luos. Oburu Odinga, then Rosa Buyu, Ruth Odinga, Otiende Amollo, John Ariko na nani mwingine wanafika 6. Mswahili mmoja Abdul Swamad, governor wa Mombasa. Haya, Mkisii mmoja Simba Arati, Woria mmoja Governor Abdullahi. Hakuna Mluya hata mmoja. Luhyas left that Special Delegates Conference empty handed.